Mimi naitwa Amos Chaula, natokea Mji Mwema. Mimi ndiye mshauri wa Deo Mazao Sanga. Ndio, mimi ndio mshauri kwamba Chama cha Mapinduzi kinahitaji vijana kama hawa ambao wana uwezo wa kusimama wakafanya kazi. Najua ni jembe. Ninapozungumzia jembe, ndio maana nimekuambia kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kinahitaji vijana waliokuwa safi kama hawa. Huyu kijana ukimtuma anatumika, ukimshauri anashaurika, ukimuita anaitika. Ndio Chama cha Mapinduzi kinahitaji vijana wa namna hiyo. CCM hoye! Kwanza ushauri wangu kabisa, kwa sababu nishaanza kumshauri toka muda mrefu, sio leo tu. Hata kipindi cha kwanza alikuja kusema, mshauri wangu nasemaje, nataka nisimame nitafute udiwani kwenye kata hii ya Njombe mjini. Nikamjibu ya kwamba unafaa, una sifa zote, simama. Kweli alisimama na alikwenda kwenye kura za maoni na alipita vizuri, lakini baadaye ikaonekanika kwamba inatakiwa abadili mwingine. Akarudi kwangu kwamba tunafanyeje, nikamwambia inatosha. Watu wa Chama cha Mapinduzi au Chama cha Mapinduzi kina mipango mingi sana, kina kuangalia kweli ulikuwa una nia ya kutumikia chama au ulikuwa una manufaa ya kwako wewe peke yako. Nilipomwelekeza akaelewa na akanikubali vizuri. Alipokubali kweli akapita ndugu yetu Lutondwe akaenda, nikamwambia siku za Mungu ni nyingi, umeelewa, subiria, ipo siku. Kwa hiyo yale niliyozungumza kwa kipindi kile au la ushauri niliompa kwa kipindi kile ndio huu leo, mwandishi wa habari wewe mwenyewe umejionea. Asante sana. Sema wananchi wa Njombe sasa kile kilio chao wameshampata mkombozi wao. Hapa kesi imeisha. Huyu hana shida, hana shaka, hana hofu. Muda wote we muite ataitika. Muda wote una shida we muite. Na mimi mshauri wake, kama mshauri wake nipo, tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha hili jambo limekaa vizuri kabisa. Ubarikiwe sana mwandishi wa habari. CCM oye!